Na watu.
Hallelujah.
Amen.
Our daily engagements
Mahusiano yetu ya kila siku
is with people.
ni na watu.
Hallelujah.
Amen.
Our daily engagements is about people.
Mahusiano yetu ya kila siku ni kuhusu watu.
That's why you are there for people.
Ndiyo maana upo kwa ajili ya watu.
That is what you must know,
Hilo ndilo lazima ujue,
that you are there for people.
ya kwamba uko kwa ajili ya watu
And people are there for you.
na watu wapo kwa ajili yako.
Hallelujah.
Amen.
That is why in life we have partnerships.
Ndiyo maana maishani panakushikania.
Hallelujah.
Amen.
That is why in our daily lives
Ndiyo maana kwa maisha yetu ya kila siku
we engage life through partnering.
tunakabiliana na maisha kupitia kushikania.
In almost all spheres of life,
Katika karibu kila nyanja ya maisha,
one must engage people,
mtu lazima akabiliane na watu,
either directly or indirectly.
aidha kwa njia ya moja kwa moja ama njia isiyo ya moja kwa moja,
In business,
kwa biashara,
in relationships,
kwa mahusiano,
in marriage,
kwa ndoa,
those are partnerships.
huko ni kushikania.
That is why for life to be in favor with you,
Ndiyo maana ili maisha yakupe kibali
through the life's spheres,
kupitia nyanja za maisha,
you need to know how to handle people.
unahitaji kujua jinsi ya kukabili watu
For you to have favor in life
ili uwe na kibali maishani
through life's spheres,
Kupitia nyanja za maisha.
Then you must know how to handle people.
Sasa unahitaji kujua jinsi ya kukabili watu.
And sometimes people may say,
Na wakati mwingine watu wanaweza sema,
"I do good to people.
mimi huwatendea watu mema, mimi ni mzuri tu kwa watu,
I'm just good to people. But in return, people are not good to me."
lakini kwa matokeo yake watu sio wazuri kwangu.
Sometimes you may think you are the good one.
Wakati mwingine unaweza kufikiria wewe ndio mzuri,
You are the one doing good to people.
wewe ndio unatendea watu mazuri,
Not knowing, maybe the people you think you do good to,
pasipo kujua labda watu ambao unadhani unawatendea mema
they know how to handle you.
wanajua jinsi ya kukabili.
And you may keep on complaining, "I'm just good to people, but in return, people are not good to me." The way you think you are good to them and they are not good to you, maybe that good comes out because they know how to handle you. And the bad you think comes in return with your good is because you don't know how to handle people. Am I clear with that? Matafsiri. Hallelujah.
Amen.
Sometimes people say,
Wakati mwingine watu husema,
"I do good to people.
mimi hutendea watu mema,
I am good to people."
mimi ni mzuri kwa watu,
But always the feedback, the results I get from them is bad.
lakini muda wote matokeo ambayo mimi hupata kutoka kwao ni mabaya.
But maybe
Lakini labda
that good aspect
hivyo vipengele vizuri
that you think you are good to people
ambavyo unadhani wewe ni mzuri kwa watu
comes out in you because they know how to handle you.
hujitokeza ndani yako, maana wanajua jinsi ya kukabili.
But the time you say that, but people are bad to me
Lakini wakati ambapo unasema ya kwamba lakini watu ni wabaya
while I am good to them,
wakati mimi ni mzuri kwao,
maybe that bad aspect
labda hivyo vipengele vibaya
is because you don't know how to handle them.
ni kwa sababu wewe haujui jinsi ya kuwakabili.
So you can be living a life
Kwa hivyo unaweza kuwa unaishi maisha
where most people know how to handle you,
mahali ambapo watu wengi wanajua jinsi ya kukabili,
where most people know how to handle you,
ambapo watu wengi wanajua jinsi ya kukabili,
but you don't know how to handle people.
lakini wewe haujui jinsi ya kukabili watu.
Oh, mimi fulani akiniomba tu pesa, mimi nampa, mimi nikiomba. Anajua kukuhandle jinsi ya kukuitisha. Wewe hujui. So life is about engagement with the people, either directly or indirectly.
Kwa hivyo maisha ni kuhusu kukabiliana na watu, aidha kwa njia ya moja kwa moja ama kwa njia isiyo ya moja kwa moja.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. And life becomes like a mirror.
Na maisha yanafanyika kama kioo.
What you see through the mirror
Kile ambacho unaona kupitia kioo
is what you reflect with that mirror.
ni kile ambacho
Yes.
unaonyesha kwa hicho kioo.
What I mean simply is that the mirror cannot give out what has not been put in front of it.
Kile mtumishi anamaanisha ni kwamba kioo hakiwezi kutoa kile ambacho hakijawekwa mbele yake, Ama hakiwezi kuonyesha
Or it cannot show. what has not been put in front of it.
kile ambacho hakijawekwa mbele yake.
So, the picture you
Kwa hivyo taswira wewe
is the picture you have shown to the mirror of life.
Ndiyo taswira ambayo umeonyesha kwa kioo cha maisha.
And in return, that is the image you will see.
Na kwa matokeo yake hilo ndio umbo ambalo utaona
through that mirror.
Kupitia hicho kioo.
Hallelujah.
Amen.
These people with the sun glory.
Hawa watu wenye utukufu wa jua.
Or you can write there, the sun glory. The sun glory people.
Unaweza andika watu wenye utukufu wa jua.
Handle them with care.
Wakabili kwa uangalifu.
They will only help you
Watakusaidia tu
and be of benefit to you
na wawe wa faida kwako
when they are far from you.
Wakiwa mbali na wewe.
What did I say?
Mtumishi amesemaje?
They will only help you or be of benefit to you when they are far from you.
Watakusaidia tu ama wawe wa msaada kwa faida kwako wakiwa mbali na wewe.
That is how they have been wired.
Hivyo ndivyo wameumbwa.
You will only benefit from them when they are far from you.
Utafaidika tu kutoka kwao wakiwa mbali na wewe.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
They can be of benefit to you
Wanaweza kuwa wa faida kwako
in your now.
ndani ya sasa yako.
And if you have knowledge
Na ukiwa na maarifa
and understanding on how to handle them
na ufahamu jinsi ya kuwakabili
in your now,
ndani ya sasa yako,
If you have knowledge and understanding on how to handle them in your now.
Ukiwa na maarifa na ufahamu jinsi ya kuwakabili ndani ya sasa yako,
Not in their now,
sio ndani ya sasa yao, Lakini ndani ya sasa yako.
but in your now. Then you can use that benefit
Sasa unaweza kutumia hayo manufaa
that you get from them in your now
ambayo unapata kutoka kwao ndani ya sasa yako
in your future or tomorrow.
Kwa wakati wako ujao ama kwa kesho yako.
This kind of people will only shine in your life when they are far.
Hii aina ya watu wataangaza tu kwa maisha yako wakiwa mbali.
And if you have that knowledge and understanding,
Na ukiwa na hayo maarifa na ufahamu,
you can use that shine
unaweza tumia hiyo nuru
that they bring to your life
ambayo wanaleta kwa maisha yako
and convert it into so many uses in your life.
na uigeuze kwa matumizi mengi sana ndani ya maisha yako.
For example,
Kwa mfano,
just as this common sun,
kama tu hili jua la kawaida
when it shines on you
linapoangaza kwako ama kwetu,
or on us, we can convert the rays into solar.
Tunaweza kugeuza hiyo miale kuwa nguvu za umeme.
Hallelujah.
Amen.
And without even their consent,
Na bila hata
without the consent of the sun,
ufahamu wa jua,
without the sun knowing that we are making so many benefits from him.
Bila jua kujua ya kwamba tunatengeneza faida nyingi kutoka kwake.
Hallelujah.
Amen.
And still tomorrow, it will still shine, thinking you are only benefiting from its rays, not knowing you are converting even the rays into solar.
Na bado kesho pia itaangaza tu, ukidhani ya kwamba unafaidika tu kutoka kwa miale yake, pasipo kujua pia unageuza miale yake kuwa nguvu za umeme.
You must be very intelligent to deal with this kind of people or the people of this glory.
Lazima uwe mwerevu sana ili kukabiliana na watu wa utukufu wa aina hii.
Hallelujah.
Amen.
Nani hajaelewa kufika hapo? Nani amepotelea njiani?
Sometimes you may think this kind of people don't even know that you exist.
Wakati mwingine unaweza dhani ya kwamba hii aina ya watu hawajui ya kwamba upo.
They may not recognize your presence,
Wanaweza kosa kutambua uwepo wako,
but you may still be benefiting from them.
lakini bado unaweza kuwa unafaidika kutoka kwao.
These are the kind of people.
Hii ndio aina ya watu,
These people with the sun glory.
hawa watu wenye utukufu wa jua.
If you are intelligent,
Ukiwa mwerevu,
as they shine in your life,
wanavyoangaza ndani ya maisha yako,
as they shine in your life,
wanavyoangaza ndani ya maisha yako,
and your life starts shining,
na maisha yako yaanze kuangaza.
If you are intelligent,
Ukiwa mwerevu,
you can still transform that shining into your darkest days.
unaweza bado kugeuza huko kuangaza ndani ya siku zako za giza kubwa.
Za giza. What do I mean?
Mtumishi anamaanisha nini?
If what they put in your life to shine, if you can transform it into solar, you can use it in your night days or your days that are dark.
Mtumishi anamaanisha kama kile ambacho wanakupa kama unaweza kukigeuza,
Kile wanachokupa kinachoangaza kwa maisha yako.
Ukiweza kukigeuza kiwe nguvu za umeme, unaweza kukitumia ndani ya siku zako za giza.
Yes. When you enter msimu wako ambao wa matatizo, wa shida, kama ulitransform hiyo miale hao watu waliweka kwa maisha yako ukaitransform kukua nguvu za umeme, bado wewe hata siku zako za giza utakuwa na mwangaza. Hallelujah.
Amen.
Their shine into your life has a time frame.
Mwangaza wao ndani ya maisha yako una kipindi cha muda.
So it is upon you to use that light appropriately.
Kwa hivyo ni juu yako kutumia huo mwangaza jinsi inavyofaa.
When they shine, this kind of people, when they shine in your life,
Hii aina ya watu wanapoangaza ndani ya maisha yako,
they turn your life into a day.
Wanageuza maisha yako kuwa siku,
Into a day.
Kuwa mchana.
Yeah. They turn your life into a day.
Wanageuza maisha yako kuwa mchana.
This kind of people are very rare.
Hii aina ya watu ni haba sana,
Very rare to get.
ni adimu sana kuwapata.
They are always very friendly when very far from you.
Huwa tu ni wa kirafiki wakiwa mbali na wewe,
But when you move closer to them, they destroy you.
lakini ukisonga karibu na wao wanakuharibu.
You can partner with them,
Naweza shikania na wao,
but the partnership must have space in between it.
lakini kwa kushikania lazima kuwe na nafasi katikati.
You move close, they destroy you.
Ukisonga karibu wanakuharibu.
Why? Because they only operate well when far from you.
Kwa nini? Kwa sababu wao hutekeleza tu vizuri wakiwa mbali na wewe.
Hallelujah. Sometimes they may not have mercy upon you
Wakati mwingine wanaweza kosa kuwa na huruma juu yako
if you don't keep your distance.
usipokaa mbali.
They are calm, yet very dangerous.
Ni watulivu lakini hatari sana.
Don't make any moves closer.
Usisonge hatua zozote karibu,
They will destroy you.
watakuharibu.
Why? Because they are very powerful.
Kwa nini? Kwa sababu ni wenye nguvu nyingi.
Operating well with you when far means you are not their priority.
Kutekeleza vyema na wewe ukiwa mbali inamaanisha wewe sio kipaumbele chao.
You are not their priority.
Wewe sio kipaumbele chao.
You are not there, they don't care. You are there, they don't care.
Usipokuwepo hawajali, ukiwepo hawajali.
So don't force yourself to be a priority. They will destroy you.
Kwa hivyo usijilazimishe kuwa kipaumbele, watakuharibu.
You will always feel their presence.
Muda wote utahisi uwepo wao.
They will never feel your presence.
Wao hawatawahi kuhisi uwepo wako.
I repeat, you will always feel their presence,
Misha narudia, muda wote utahisi uwepo wao,
but they will never, I use the word never, they will never feel your presence.
lakini wao hawatawahi kamwe kuhisi uwepo wako.
Their shine, they can give their shine to your life, but it does not mean they know you.
Wanaweza kupeana nuru yao kwa maisha yako, lakini haimaanishi ya kwamba wanakujua.
Going back to that point, you are not their priority.
Tunarudi kwa hiyo hoja ya kwamba wewe sio kipaumbele wao.
Still, even with your friends,
Bado hata na marafiki zako
you may want to brag
unaweza taka kujigamba
about this kind of people.
kuhusu aina hii ya watu.
Together with your friends, that person will still ask you, who are you?
Pamoja na marafiki zako, huyo mtu bado atakuuliza wewe ni nani?
David, unacheka. Kumbe unaelewa. Bwana asifiwe sana. Huh? You may tell your friends, I know him, I know, yes. You know, wacheni niwaonyeshe. You go there with your friends, still he will ask you, who are you?
Ukienda hapo na marafiki zako atakuuliza wewe ni nani?
Why?
Kwa nini?
Because you are never a priority.
Kwa sababu wewe sio kipaumbele kamwe.
You will always feel their presence, but they will never feel your presence.
Muda wote utahisi uwepo wao, lakini hawatawahi kuhisi uwepo wako.
But it does not mean that they hate you.
Lakini haimaanishi kwamba wanakuchukia.
No, that is how they have been wired
Hivyo ndivyo wameumbwa
to operate while far.
kutekeleza wakiwa mbali.
What does that mean?
Hilo linamaanisha nini?
It means their glory is too much. They don't care where their race is falling.
Inamaanisha utukufu wao ni mwingi sana, hawajali mahali miale yao inatua.
So ikitua kwako usifikirie ni wewe. I don't know if you are getting me. Hebu discuss kidogo ndio muelewe. Hiyo point nimesema ya mwisho. Miale ya huyo mtu ikitua kwako usimaanishe, usidhani, sio usimaanishe. Discuss over it.
So and their rays fall
Why? Because to them,
Kwa nini? Kwa sababu kwao
they will never run out of rays.
hawatawahi ishiwa na miale.
So they don't care where the rays are falling to.
Kwa hivyo hawajali hiyo miale inatua wapi.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Their rays can fall to anybody.
Miale yao inaweza tua kwa mtu yeyote,
But it does not mean they were meant to fall there.
lakini haimaanishi kwamba ilikusudiwa kutua hapo.
No.
Hapana.
They fell there because they are too much.
Ilitua hapo kwa sababu ni nyingi,
And he does not care, or she does not care,
naye hajali
where the rays fall.
mahali miale inatua.
But to whoever the rays fall to,
Lakini kwa yeyote ambayo miale inatua kwake,
it does not feel his presence, the presence of that.
haisi uwepo wa huyo mtu.
Discuss. Huh? Zipora, unashangaa utadiscuss wapi? Geuka upande huo mwingine udiscuss. Ama usonge hapa pengine. Ndugu kama bado amelala. Anza na kuuliza jirani yako, ushakutana na mtu wa aina hii ya glory? Ndio utashinda ukisema, you know, you don't care. That person don't care. In fact, if someone don't know you exist, will that person care? No. You just enjoy the race and be cool.
Utukufu wa vitu kama hizo. Kwa mfano, utukufu wa rohoni. Anaweza kuelezea kama kuna mtu amekaa hajajua kwamba watu wanaangaza.
Haujawahi meet watu kama hao?
Uko low concentration region hapo hapo kwa hii jua yetu kawaida.
Alafu glory people, yeah, they're like, let's say destiny helpers. Yeah. They can come to you, help you for a time frame, labda wanaweka time frame kidogo. Wakitoka kama time frame yao imeisha, wamekusaidia, wanaenda kwa mwingine. Kama mtumishi.
Mimi si part of the discussion. Mimi nasikiza.
Kama wengi sana.
Alafu kwa mfano mchana ukitoka nje na tochi yako
Ushakutana na watu kama hao? Wapo.
uanze kumulika, unajua hiyo tochi haita jua halita feel kuwa ati umetoka na tochi nje. Hata wewe mwenyewe unajua tu hii tochi hata inisaidii. Kuna utukufu kwa tochi. Utukufu wa huu wa jua.
Sasa inabidi muwaombee ama watu kama unawaombea ama namna gani?
Anaachilia kwa wote.
Unapona.
No, we were thinking that they can be only out watu wa mataifa.
Inatoka kwa yule wa juu
But now
Unaweza pata in the ministries, the more sasa unaenda ukiwazoea, then
inakuja kwa yule wa chini. Lakini hapo kwa Huyo mtu mwenye huo utukufu ajali, yaani ajali kama huo utukufu, yaani ajali kama tuseme kama hiyo miale imetua kwa nani, yeye ajali, maana hata labda yeye hajui hiyo miale kama
Inatoka wapi?
imetoka kwake, ndio anajua miale inatoka kwake, yaani yeye anajua tu kwake miale inatoka, lakini yeye hajui hata ina fall wapi. Kwa hivyo yule ambaye inatua kwake ndio inatakana akuwe careful.
Ajue mahali
Si ajue mahali inatoka, sijui kama umemwelewa.
Yeye ndiye anatakana akuwe careful.
Akuwe careful, ajue tunatumia hii miale, lakini asijifanye kwamba sasa anajua mwenye hiyo miale sana, maana mwenye hiyo miale hata ajui kama ilimwangukia.
Miale.
Imemwangukia.
Maana unajua hata jua yenyewe, jua huwezi kusonga karibu na jua. Mtu hawezi songa karibu na jua, maana iko na nini, moto mwingi.
Hata jua inajua wewe unatumia miale yake. Sasa haleluya.
Amen.
Nani amepata pointi mpya anaweza tuongezea? According to your discussions, who has a new point?
Kulingana na majadiliano yako, nani ako na hoja mpya?
Nani ashawahi kutana na watu wa this kind of glory? Ada kule. Nyosha tu mkono. But they seem to be bad people.
Lakini wao huonekana kuwa watu wabaya, lakini sio wabaya.
But they are not bad. And when one is not careful, can get disturbed in life. While the sun glory person don't know even if you exist.
Na mtu asipo
So the person can never be disturbed, because what will disturb him or her? And he does not know even his rays are falling on somebody.
na huyo mtu hawezi kutatizika, maana nini kitamtatiza? Na hata ajui kama miale yake inatua kwa mtu fulani.
Sasa mtu ambaye miale inatua ndiye anaweza jitatiza tu, oh, unajua mimi miale imetua kwangu, oh, they know me. Ah, ah. Huyo hata miale hajui kama ilitoka ikakuja kwako. Are you getting that point? Why are we being taught this?
Kwa nini tunafundishwa hili?
Because that is what brings problems to so many people.
Sababu hilo ndilo huleta shida nyingi kwa watu wengi, huleta msongo wa mawazo,
It creates stress. It creates, what else? What is the sister to stress? Depression.
huleta kufinyilika.
Hallelujah.
Amen.
To people.
Kwa watu.
Because you need to understand people. When you understand them, you will know how to deal with them.
Kwa hivyo, kwa sababu inahitaji uelewe watu, unapowaelewa utajua jinsi ya kukabiliana nao.
Your problem, you want to deal with the people before understanding them.
Shida yako unataka kukabiliana na watu kabla ya kuwaelewa.
Now you will jinyonga bure. Na hata huyo mtu ambaye unajinyonga hata hajui kama kuna mtu alijinyonga. Are you getting my point? Hajui. Hallelujah. Na kama hajui, oh, unajua hii machozi nalia yatamwandama. Hayawezi muandama maana hata hajui kama kuna machozi mahali. Sijui kama tunaelewana. Hata hajui kama kuna machozi mahali. And I told you the rays are so much, they can never go dry.
Na mtumishi ametuambia miale ni mingi sana, hawawezi kukaukiwa.
Hallelujah.
Amen.
Unanielewa?
Na ndio maana unajua wachawi wapo, si ni kweli? Nani anaamini wachawi wapo? Okay. Nani ashawahi ona mchawi ameroga serikali? Kwa nini? Kwa nini serikali huwa hairogeki? Maana uchawi upo pako maandiko kwa Biblia. Lakini mbona hakuna mchawi wa kuroga serikali? Why? Ha? Kwa nini? Mwoge anasema serikali si mtu. Good reasoning. Mchawi anaweza roga kitu. Kwa hivyo serikali ni kitu ama ni nini? Mbona serikali inashinda wachawi kuroga? Maana kungekuwa na mchawi hii Kenya, angekuwa ameroga hii serikali? Angekuwa ameiroga ama angeroga? Angekuwa ameiroga, si ni kweli? Lakini haiwezi kurogeka. Kwa nini? Because a government is not a person, vile amesema. A government is a force.
Sababu
Ni msukumo. Hallelujah. Lakini ingekuwa yaweza kurogeka, tungeanza na hii ya Kenya. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
It is only the prayer that can change the government, but not witchcraft.
Ni maombi tu ambayo yanaweza,
Because those people that make a government, everyone operates through certain powers.
sababu hao watu ambao wanatengeneza serikali, kila mmoja anatekeleza kwa nguvu, aina tofauti ya nguvu.
Different kinds of powers. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni kweli ama si kweli? Na ndio maana hawa watu wengine wa imani tofauti ndio utakuta wanaita serikali yao kwa imani yao kama Islamic Republic. Kuna Christian Republic. What we can call maybe a Christian Republic is the Vatican. Vatican is in Italy, but it's a state on its own. It has got its own president. Najua Italy na president wake, na Vatican ina Pope. Bwana asifiwe sana. Na Vatican iko ndani ya Italy. Lakini Pope ni mkubwa kushinda rais. Nani hata anajua rais wa Italy hapo? Lakini yupo. Lakini hajulikani sana maana Pope yuko juu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So this kind of people
Kwa hivyo hii aina ya watu ni hatari sana,
are very dangerous. But sometimes they may not know that they are dangerous.
na wakati mwingine wanaweza kosa kujua ya kwamba ni hatari.
They are only dangerous when you move closer.
Wako tu hatari ukisonga karibu,
But when you keep your space, they are very friendly.
lakini ukilinda umbali wako ni wa kirafiki sana.
Hallelujah.
Amen.
They don't need introduction.
Hawahitaji utangulizi.
The glory in them already introduces them.
Utukufu ulio ndani yao tayari unawatambulisha.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Among you, ask your neighbor, or you are this kind of a person with this glory. Labda umekaa na jirani yako na ana hii glory, ana huu utukufu wa jua, ndio maana mkawii kukwaruzana, kuteta ni hapo kwa hapo.
Utukufu wa
Uliza jirani yako ama ni wewe ndio huyu wa hii aka ka utukufu kajua. Okay, who love to have this kind of glory?
Nani angependa kuwa na utukufu wa aina hii?
Huh? Discuss about that.
Hiyo utukufu ni nzuri, lakini lazima pia ukuwe strong. Lazima ukuwe strong emotionally kwa sababu anajua hautakuwa na marafiki. Uhusiano wako na watu utakuwa jinsi gani?
Discuss, uliza jirani yako, labda wewe ungependa utukufu kama huu, ama ambia jirani yako, mimi hii ndio nafuatilia hii utukufu. Ebra anasema nini?
Watu wanafanya maisha, si ndio?
Ate?
Na wanasema
Oh, hawa ndio wanasema. Aje?
kuna mtu amesema hataki kuwa mtu wa aina hii, maana sasa watu hawezi mkaribia.
Na wewe umeweka furahikia
Sasa mi nauliza kama uko na glory ya kutosha, inakutosha wewe na mpaka wao, unahitaji watu kukaribia nini?
Yeah. Na glory iko inaweza serve wao wote. Yes.
Acha wafurahikie. Kwa hivyo ukuwe tu msaada kwa wengine.
Ni mzuri. Hausumbuani na watu. Ni nani angetamani utukufu huo? Mama Majaliwa, utaki utukufu wa kivyako vyako? Sasa Ibra ameongea vizuri hapa, kama umejaa utukufu na watu wengine wanaweza saidika kwa hiyo utukufu, kwani lazima wakuwe karibu na wewe? Ya kwamba umejaa utukufu na pia watu wengi wanaweza saidika na hiyo utukufu, ya nini kukaribiana?
Haina haja ya marafiki.
Zipora, unaangaliaje Ibra? Ni maoni yake.
Sababu unajua
Na utukufu kama hii imejaa watu gani? Watu weupe. Waangalie vile walivyo na sisi vile tulivyo, ambao tunapenda mtoto wa nyanya, sijui shangazi, shangazi wa babu, babu wa nyanya, babu. Kijiji kizima ni ukoo wenu. Sasa endelea kudiscuss, maana lazima tupate jawabu.
Kwa hivyo ungependa kuwa na utukufu wa jua.
So ni vizuri mtu awe na huo utukufu na wao marafiki wakosekane.
Ukosekana. Lakini mtu mwenye huo utukufu pia lazima pia ajue vile anakaa, kwa sababu pia mwenyewe anaweza kuangamiza watu wengi.
Anaweza kuwa
Anaweza kuangamiza watu wengi.
Kwa nini?
Kwa sababu watu wakisonga karibu naye.
Lakini tumeambiwa inafaa ujue, uunderstand mtu ndio ujue kumhandle.
Lakini baba, utukufu naona utukufu si lazima iwe, hata utukufu unaweza kuwa utukufu na vipawa vya ama karama za roho. Na mtu apite Msambweni na amejaa huo utukufu, ako na kipawa cha uponyaji, wagonjwa watoke mawodi waende zao nyumbani. Sasa huyu mtu akiwa jinsi hiyo, kuna haja gani awe na marafiki ama akose huo utukufu awe na watu wengi na
Ama apite karibu na watu kwa sababu ya utukufu wa marafiki wamfuate wengi.
Wampate wengi. Sababu kuna watu wanakuwa na
Nani angetamani akuwe na utukufu kama huo? Aha. Ni nani? Sio kwamba huyu mtu anachukia, tuelewe kwanza, sio kwamba ni mbaya, maana hata utukufu wake unasaidia watu wengi, lakini ameumbwa kwamba ni wewe ukae kwa territory yako na yeye akae kwa territory yake. Okay, nani angependa utukufu kama huo akuwe hivyo? Sasa wale waombea ndio wanashinda tutaongea na nani umbea, maana sasa hii ya kukaa kivyako vyako hii sasa. Ungetamani eh? Good. Utakosa breaking news. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unaona maisha itakuwa boring ama unaonaje? Hebu tupatie sababu kwa nini hautaki kukua wa utukufu kama huo. What is the reason behind your kutotaka? What is the reason? Ama hata una reason? Huh? Reason ni gani? Okay, nani angetaka mtu wa utukufu kama huo kwa maisha yake? Ha?
Yani, wewe sio
Okay, discuss kwa ajili ya hilo sasa pia.
Wewe sio utukufu huo. Lakini kunao utukufu.
Discuss kwanza.
Lakini mpaka ujue kumwanda. Huo utukufu utakusaidia wewe. Lakini kwa itokee kuwa umesongea karibu bila kujua.
Lakini sisi tumeambiwa kuwa mwanzo unajua
Mna discuss lakini mawazo yako sije kwamba mimi nataka mtu kama huyo lakini muibie ibie tu. To discuss vizuri, discuss vizuri. Niibeibe hiyo utukufu tu.
Hilo moja tu, hakuna lingine. Hakuna majua mawili na hazizani. Lakini sasa unapokuwa hapa duniani watu wanazaana, wanaongezeka. Sasa tukiwa na ule utukufu na ni huo mmoja peke yake, na hauwezi ukaenda hapo sasa.
Lakini mimi nauliza tu, kwa itokee tu kuwa usongee karibu
Aha. Point gani hiyo inawachekesha? Oh? Unataka kuwa utukufu kama huo?
Ah, Kwa hivyo lazima mimi
Aha. Nani anataka mtu wa utukufu kama huo?
mtu kama huyo kwa Mtu wa utukufu kama huyo kwa maisha yangu, lakini bora tu askofu
Yuko?
kumkabili
Nani?
nisije
Nani anataka? Maana umesema wewe mwenyewe hutaki kuwa na glory kama hiyo. Nani anataka mtu wa glory kama hiyo? Na ujua hata kama unataka mtu wa glory kama ujua, hata jua unataka. Hakujui, maana hakujui. Wewe ujua hakujui. Haleluya. Tumeelewa. Wewe ujue tu hajui hata kama una exist. Ha? Labda upate hizo rays ubadilishe zikuwe solar, yani wewe unatumia tu kwa siku, lakini hajui if you exist. Nani anaona kuna mtu kama huyo kwa familia yao? Yaani nyinyi mkikutana hata mikutano si lazima aje, lakini anaweza tuma tu 50,000 na atulie. Yani huyo hata ukimpigia simu anaweza kosa kushika. Lakini kwa family platform akiona jambo anaweza tumana tu hiyo pesa na hata apigi simu wala nini. Nani wana mtu kama huyo kwa familia? Ama wewe ndio huyo mtu kwa familia? Ha? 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 Nasema kwa familia yenu. Wacha maneno yako. Kwa familia yenu ya nyumbani. Biological. Kwamba si lazima afike na hata hana story na watu. Ye kama ni mchango wake anapeana, na hata uliza mlipata. Hiyo ni shauri yenu. Mpate msipate, mradi yeye. Nani wako na mtu kama huyo kwa familia yao? Ha? Yuko? Yaani unaweza mwambia jambo hata udhani atalia pamoja na wewe. Wewe unajua anakuambia enda tu direct to point. Nini? Pesa, okay. Bwana asifiwe sana. Usinifananisha hapo vile wanajibu amen. Mimi siko hapo. Mimi najibu amen maana huwa nimekuelewa. Bwana asifiwe sana. Kwa familia yenu yupo? Kama hayupo basi ni wewe. Ha? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So, a person of this category,
Kwa hivyo mtu wa kitengo hiki,
you need to know how to handle him because he does not know how to handle you. Because to him or to her, you don't exist.
Unahitaji kujua jinsi ya kumkabili, maana yeye hajui jinsi ya kukabili.
Now, it's not that you don't exist, maana ana madharau. To him, your presence makes no sense. But you will always feel his presence. But he will never feel your presence.
Kwake uwepo wako hauleti maana yoyote, lakini wewe muda wote utahisi uwepo wake, naye hatawahi kuhisi uwepo wako.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Amen.
Tunaelewana? That kind of a person is not moved by emotions.
Mtu wa aina hiyo haendeshwi na hisia.
Is only moved by truth and facts.
Yeye huendeshwa tu na ukweli na uhakika peke yake.
Only. Lakini najua tuambie mtoeni huyo nje anatupigia kelele. Yani that is the kind of he wants truth and facts.
Anataka ukweli na uhakika.
He is not moved by emotions.
Haendeshwi na hisia.
No. Is there a difference between emotions and feelings? Hisia ni nini? Maana hilo neno umelitumia mara mingi sana kwa emotions. Sijasema umelitumia mara mingi maana silo, naweza kuwa ndilo. But is there a difference between feelings and emotions? Huh? Who can tell us? One can say so and so is very emotional. Ni kweli? But can you say is so feelings? Feelings, naweza semaje hiyo sasa? So there must be a difference. What is the difference? Who can help us on that? Between emotions and feelings.
Praise God.
Amen.
Mi vile naelewa emotion, mtu mwenye ako na emotion ni mtu mwenye ukimwambia kitu,
Yaani emotion yenyewe ndio nataka ni nini?
Hiyo emotion anaweza act haraka. Alafu mtu wa feelings ni mtu anakasirika tu. Unaweza muelezea kitu hapo amekasirika. Hivyo ndo mimi na understand.
Na hiyo ku understand yako umei understand? Maana sijaona utofauti hapo. Sijui utofauti ni gani kwanza kwa hizo. Yaani huyu ana act haraka na huyu anakasirika haraka. Maana kwa act ya huyu inaweza kuwa pia ni hasira. Who can tell us? Yes?
Mi nataka tu kujaribu. Emotions, it's for the mind. And feelings can be for the body. It's physical.
Emotions for the mind, feelings for the body. Ulikuwa unanyosha mkono. Hivyo hivyo. Mwingine? Kwa hivyo jambo litendeka alafu nikaa hivi nimehuzunika. Hiyo ni emotion ama ni feelings? Huh? I just want to know, is that now feelings and emotions? Ama emotion? Ate?
Emotional ana alafu feelings anatoka anaenda.
Pakufanya hivi ndio emotion iingie vizuri, ikae iko sawa. Ni nini hiyo? So how can we demonstrate through the mind ndio tujue ni hiyo point yako na ya Ibra kwamba emotions is through the mind? Like what? Ndio tujue this is now emotion.
Okay. Unajua feelings inaweza kuwa both ways. Physically, mtu ana feel pain, cold, joto. Na pia inaweza kuwa in the other way, in the mind. He's feeling happy, sad. So iko mara mbili, but emotions iko kwa mind peke yake. Kwa hiyo side, huwezi sema mtu ana emotions ya joto na
Acha kutuenjoy. Lakini anaweza kuwa na emotions za happiness. Kwa hivyo mtu anaweza kuwa happy without showing it. Kwani ndio answer sheet unaangalia uone kama iko emotion? Mtu anaweza kuwa happy without showing it. Huh? Huh? Or mtu anaweza kuwa joyous without showing it. What is joy? Nasemaje this person has joy? Joy ni nini? Huh? Kuna tofauti ya huyu mtu has joy na huyu mtu is happy and this person is glad. Huh? Tungekuwa shuleni ningewaambia kesho mje na wazazi. Unajua sasa. Huh? Is there any difference? Unaposema this person is happy, inakuwaje? Can someone say, give a happiest noise to God? Or is only a joyous? So what is that joy? Huh? Huh? What is that joy? Kumbe hujui mambo mengi. Umekuwa tu bila kujua hii maneno yani. You are just growing. Huh? Ati? Usitu surprise, eh? Sawa.
Hapo kwa joy, mimi naona ni kama like kile inakuja kwa feeling. Like somebody ukimwangalia tu kabisa unaona wenyewe amefurahi kabisa. So ni kama furaha. Joy.
Hiyo ndio joy. Ni kama furaha. Na happy. Alafu huyo mtu ako happy kweli? Ha? Hallelujah. Hallelujah. So, what was our main question? It's about feelings and emotions. After here, go and know.
Baada ya hapo nenda ujue.
Go and know the difference between feelings and emotions. So this kind of a person is not moved by what? Emotions.
Kwa hivyo aina hii ya watu hawaendeshwi na hisia.
Why? Because they don't have feelings. You write it. Utaenda utatafuta, utajua. They are not moved by emotions. Why? Because they don't have feelings. They only go with truth and facts.
Wao huenda tu na ukweli na uhakika.
Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu hata utoe machozi hakui moved. Yeye anataka umweleze kiuwazi. Si ni kweli? Lakini kuna mwingine anakuwa moved na emotions. Kana tu, oi, oi, ulikuwa unataka pesa ngapi? Oi, 3,000. Chukua hii 5. Usilie, eh?
Unajua nitarudi kesho tena nikilia, utanipa ingine. Kuna hawa ambao tunasema with the sun glory, they are not moved by emotions because they don't have feelings. Why or how can they have feelings and even they don't know if you exist? Are you getting that point? They don't feel your presence, but you will always feel theirs, their presence, but they will never feel your presence.
Hawa hawahisi uwepo wako, lakini wewe muda wote utahisi uwepo wao.
The sun glory people.
Watu wenye utukufu wa jua.
Kwa hivyo nani amesema anataka akuwe hiyo utukufu wa jua? Muoki peke yake na Ibra. Mwingine? Okay, wale wanataka wao na benefit kwa hiyo mwangaza wa hao watu. Hamtaki hata mwangaza wao? Ama bado you will think about it? Si watu wabaya. Ninarudia kusema sio watu wabaya. Usiweke hiyo dhana ya kwamba sasa these people are killers, are bad people. No. It is only when you make a mistake to move closer.
Ni wakati tu ukifanya makosa ya kusonga karibu,
You get destroyed.
Unaharibiwa.
Kwa hivyo ni nani angependa kusaidika na glory yao? Si ati ni wako ni cult. Si ati ni Wako kwa itikadi.
Wako kwa itikadi.
Sio kwamba ni wachawi. Kwa hivyo nani angependa kusaidika na M-Pesa? Anasema wache hiyo glory ikae. Nani angependa kusaidika na glory yao? Najua mnataka kuwa kama Nicodemus. Hiyo glory mnaitaka, lakini hamtaki watu wajue. Ni kweli ama si kweli? Yes. Nicodemus alienda kwa Yesu na naye mwandishi akamjua, akasema Nicodemus ambaye ni mfuasi wa siri. Unajua Nicodemus yeye aliandika hiyo. Hata nadhani aliposoma alikosana sana na huyo mwandishi. Maana alimweka wazi kwamba ni mwanafunzi wa siri wa Yesu. Kwa hivyo karibu kila mtu hapa anataka hiyo glory, yaani kuitumia hiyo glory, lakini hataki jirani yake ajue anataka kutumia. Hata huyo jirani yako mmekaa naye pia naye anaitaka, si wewe peke yako, anaitaka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na Mungu atubariki. Nani amesaidika? Nani ya mafundisho amemsaidia? So if only you can know, we Christians, we know how to pray.
Wajua, Sisi Wakristo tunajua jinsi ya kuomba.
We know how to pray.
Tunajua jinsi ya kuomba.
Our only problem is that we don't know how to handle people with different glories.
Shida yetu tu ni kwamba hatujui kukabili watu wenye utukufu tofauti.
Even God, we don't know how to handle him.
Hata Mungu hatujui jinsi ya kumkabili.
With his glory, we don't know how to handle him.
Na utukufu wake hatujui jinsi ya kumkabili.
We are masters of praying, of asking, of begging, but we don't know how to handle people. We want to handle people before understanding people.
Tunataka kukabili watu kabla ya kuwaelewa watu.
Na mara mingi tunataka kukabili watu kulingana vile tumeambiwa na wengine, hao watu wako hivyo. Ni kweli ama si kweli? Unakuta unachukia mtu sio kwa sababu amekufanyia makosa, lakini kwa sababu umeambiwa na mtu mwingine. And that is the life we are living.
Na hayo ndio maisha tunayoishi.
Huyo mtu unayemchukia kabisa hajawahi kukukosea, lakini makosa yake kubwa ni kwa sababu hawapatani na huyo rafiki yako, ama huyo mtu mwingine amekuambia ubaya wa yule. Kwa hivyo unamchukia kwa sababu ya kuambiwa, sio kwa sababu ya yeye kukutendea mabaya. Ni utakuta umemchukia kabisa, mpaka hata unaweza ambia pia marafiki zako wamchukie huyo, namchukia. Ukiuliza amefanya nini? Wewe jua tu mimi namchukia. Nitajuaje niambie nini makosa yake? Wewe jua tu hivyo. Ni kweli ama si kweli? Hata hapa kanisani. Eh? Alafu hiyo chain ya kuchukia inaendelea. Wewe nawe pia utaambia mwenzako yule ni mbaya, alikosea nini? Wewe sina kuambia, utaona. Kwa sababu naye ameambiwa, nawe pia unamwambia yule ni mbaya. Sasa anaishi tu kuwa mbaya kwa uso ya wengi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ambia jirani yako, wewe hata ukimchukia kwa sababu umeambiwa ni mbaya, naye amebarikiwa, ni tajiri kukushinda, shida iko wapi? Unafikiri atababaika na wewe? Ana hiyo muda ya kubabaika na wewe? Kwanza kumchukia wewe ndio utazidi kukosa. Ha? Ni kweli ama si kweli? Ha? Ni kama mtu akwambie ubaya wa Mungu alafu uchukie Mungu. Nani mwenye kuenda hasara? Mungu ataenda hasara? Hata hiyo inamtingisha kweli? Wewe umwambie ubaya wa mtu. Huyu mtu ana milioni 10 kwa benki. Ana wasiwasi na wewe. Ha? Oh, ni mbaya. Naona vile anavaa vizuri. Ni mbaya sana. Tazidi kukaa hivyo tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na kwa sababu ya hiyo dhana unaweza shinda umemchukia, umemchukia mpaka ukaanza kujiambia inaonekana alikukosea. Yaani unaanza kuamini kweli inakaa kama alinikosea huyu. Kumbe hata. Ha? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na yeye anakula kile yeye anataka, anavaa kile anataka, sio kile ameokota. Bwana asifiwe sana. Akiingia kwa wardrobe anachagua, sio anaitoa kwa kamba afanye ingie fresh air ndio kwa wardrobe. Ha? Bwana asifiwe sana. Huyo hata anajua umemchukia. Ni kama Mungu akaambia Kaini, Kwamba Kaini, ukiwa hujakasirika una sura nzuri, mbona umekunjamana? Huyo ni Mungu. Anawaambia sura yako imekuwa mbaya sana. Ha? Sura yako imekuwa. Ushaiona mtu kama amekasirika? Wanakaa vizuri, wanatisha. Na hata ndio Mungu ikabidi aambie Kaini, ai, sikukuumba hivi. Shida iko wapi? Mbona uso imekuwa mrefu? Mbona uso imekunjamana? Haleluya. Ambia mwenzako sikunjamane uso wao. Huwa haileti picha nzuri. You are just beautiful the way you are. Mwambie jirani yako, you are just okay. You are handsome, you are good, you are beautiful the way you are. Kabla hujakasirika. Si ni kweli? Sasa mwambie sura yako ni hii. Sasa tena uongezee kukasirika, utajiletea shida. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. We are a family, si ni kweli?
Yes, this is just a happy. Ni zako Bwana wa mabwana, sifa zote ni zako. Sifa zote ni zako Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana, sifa zote ni zako Bwana wa mabwana. Sifa zote ni zako Bwana wa mabwana. Sifa zote ni zako Bwana wa mabwana. Baba, tunakushukuru umwema, umwaminifu. Tunapofumukana ni miili tu, bali mioyo yetu iwe pamoja, kumbukana, kuitishania nguvu. Asante ni kwa ajili ya mafundisho ya jioni ya leo, tusaidie kuyashika na pia Baba utuwezeshe ili tuweze kuyatekeleza kwa mpango wako ndani ya mapenzi yako Baba. Asante kwa wema wako na kwa fadhili zako. Asante pia Baba kwa kutuwezesha na kwa kuturuhusu tutoe matoleo. Wacha yakapate kibali machoni pako. Tunapoelekea manyumbani, Baba, ulinzi wako ukawe juu ya kila mmoja, ukatulinde, ukatuchunge. Tufikapo salama manyumbani, sifa na utukufu za kurudia wewe. Kwa jina Yesu Kristo tumeomba. Asante, tumemaliza.